Vyuo vikuu nchini Kenya kwa ushirikiano na taasisi ya elimu maalum Kenya ya vinaongoza maandalizi ili kuhakikisha kuwa wanafunzi wenye ulemavu hawaachwi nyuma wakati kundi la kwanza la wanafunzi chini ya mfumo wa elimu inayotegemea umahiri maarufu kama CBE litakapojiunga na taasisi za elimu ya juu ya mwaka 2029. Akizungumza katika mkutano wa kiamsha kinywa, taasisi ya elimu maalum Kenya na makamu wakuu wa vyuo vikuu walikubaliana kushirikiana katika tathmini ya wanafunzi, utafiti, matumizi ya teknolojia saidizi na kujenga uwezo ili kuendeleza elimu jumuishi. Akizungumza na wanahabari baada ya mkutano huo, mkurugenzi wa KISE Norman Kiogora naye alisema ushirikiano huo utalenga kufanya tathmini ya mahitaji ya wanafunzi wenye ulemavu.
Where they are producing these assistive devices, many of which we did not know about. And so sensitization first is a good step.
We have a discussion on needs assessment in our learning institutions and on how we can also work on technology to make sure that people with disability also get assistive devices which are current in terms of technology, and also can also team up in terms of research, and above all, to make sure that inclusion in all areas of our learning institutions is a reality.
And what we have had today, we have learned that in training, in research, and in outreach activities, we can integrate people living with disability. We can integrate our curriculum to include them. We can integrate our research to include them. And we need to integrate our outreach activities to include them. There's so much that universities can do to make this world a better place for people living with disability.